Eneo la mashariki ya kaunti ya Samburu linakabiliwa na tishio la baa la njaa iwapo mvua haitashuhudiwa hivi karibuni. Wakazi wa eneo wanasema hawajapata mvua kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja, huku mto Ewaso Ng'iro unaotegemewa ukiendelea kukauka. Lofty Matambo amerejea kutoka Samburu na sasa anaarifu kuhusu tishio hilo la njaa.
Nyuma ya miiba hii ni Leteku Kamaiso na nduguye wakizihangaikia nyoyo za mifugo wao. Wametembea na mbuzi hawa mchana mzima wakitafuta nyasi na maji bila mafanikio. Hali ndiyo hii katika eneo hili pana la Samburu Mashariki, bidhaa ya maji ikigeuka kuwa dhahabu inayosakwa na wakubwa kwa wadogo. Hili ni mojawapo ya mabwawa ambayo yamekauka kau katika eneo hili la Samburu Mashariki. Hivyo basi Leteku pamoja na wakazi wengine eneo hili hawana budi ila kutembea na mifugo wao kwa zaidi ya kilomita 40 wakitafuta bidhaa hiyo adimu, bidhaa ya maji, ili angaa mifugo wao na wao wenyewe waweze kuishi kuiona kesho. Anga ikisalia kavu ni zaidi ya mwaka sasa tangu alipopata tone la mwisho la maji ya mvua.
Mvua mara mwisho kuona sikumbuki hata zamani sana.
Wakazi sasa imebidi kuhamisha manyata zao kwa umbali wa takriban kilomita 200 ili kutafuta majani mabichi na maji kwa ajili ya mifugo na watoto wao wadogo ambao tayari wameanza kuyahisi makali ya ukame.
Nimetoka Waso na karibu na Elingai. Sisi nimekuja kwa huko. Nimekuja kutafuta nini ile kitu ya mbuzi.
Hiyo maji wakati mwingine tunategemea, lakini kwa wanyama huwa wanakunywanga ile ya Waso. Sasa in case kama Waso imeisha, hakuna tena mahali ingine maji itapatikana.
Mto Ewaso Ng'iro umekauka katika maeneo mengi na kuacha wakazi waishio kuyategemea maji yake taabani. Wakati wakazi wa Samburu Mashariki wakilikodolea macho janga la ukame, maeneo mengine kama Nairobi na Narok yamekuwa yakipokea mvua kupita kiasi na hata kusababisha maafa. Maji ambayo huachwa yapotelee mbali badala ya kuhifadhiwa na kuokoa maeneo yanayokumbwa na ukame kama kaskazini mwa nchi. Hii ikiwa ni hali inayojirudia mwaka baada ya mwaka bila kitengo cha kupambana na majanga nchini pamoja na Wizara ya Maji na Unyunyiziaji yake Eugene Wamalwa ikionekana kuendelea kulaza damu na kushindwa kujifunza kutokana na makosa ya awali. Lofty Matambo, KTN Leo, kutoka kaunti ya Samburu.